Salamu wapendwa, hapo mko poa? Karibu jikoni tuandae bagia au badia ambazo ni tamu sana na hazina mambo mengi. Mimi nilitumia unga wa dengu kilo 1, na unga wa dengu unaweza kuupata kwenye maduka ya vyakula ama masokoni. Hakikisha umeuchunga vizuri kama navyofanya hapo. Baada ya hapo utaongeza kiasi kidogo sana cha chumvi au vile ambavyo upendavyo wewe, na kisha utaweka rangi ya chakula kidogo sana. Unaweza kutumia ya njano hivi. Baada ya hapo utaendelea kuongeza maji kidogo kidogo huku unachanganya unga wako kama navyofanya hapo katika video. Lengo ni kupata consistency ambayo ni nzuri na ambayo itakufanya upate badia ambazo ni nzuri. Mpendwa, kwenye hii recipe unaweza kuongeza pilipili. Mimi sikupenda kwani nilitaka kila mtu nyumbani aenjoy na pilipili ilikuwa iko kwa pembeni. Lakini kama wewe ni mlaji wa pilipili basi unaweza ukaongeza. Lakini ni badia ambazo ni tamu sana na hata kwa watu ambao hawapendi vyakula vyenye mambo mengi nina imani watafurahia. Ukishapata consistency nzuri kama hivyo, utaongeza baking powder kidogo, kiasi tu, usiweke nyingi sana kwani zitalainika. Kama hivyo unavyoona hapa, hakikisha unapata consistency kama hii. Baada ya hapo utaanza kuchoma. Mpendwa, hakikisha hautumii mafuta yaliyopata moto sana, kwani utazifanya zitakuwa nyeusi na zitababuka, hazitoiva vizuri mpaka ndani. Hakikisha moto wako ni wa wastani na mafuta hayapati moto sana. Baada ya hapo zikishakaa sawa kwenye mafuta, utaanza kuzigeuza geuza ili ziwe na rangi moja zote, rangi nzuri na ya kupendeza. Na kwa recipe hii unaweza ukaziacha hata kwa siku 2 au 3, haziwezi kuharibika kwani hazina mambo mengi. Yani ni rahisi sana, yani hutumii, yani unaweza ukatumia hata ndani ya nusu saa tu ukawa ushamaliza zako kupika. Ni tamu sana na ni nzuri. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, hasa kama una watoto hapo nyumbani, kwani haina mambo mengi. Pia mpendwa, usisahau kulike, kucomment kama una jambo lolote lile unahitaji kuuliza, nitakujibu. Hata kama sio kwa wakati, ila nitakujibu nitakapopata nafasi. Pia usiache kusubscribe, kuturn on notification ili ninapopost posti mpya uwe wa kwanza kupata taarifa. Unaweza ukala hizi badia asubuhi, mchana, jioni, vile upendavyo wewe. Ni tamu mno. Hadi wakati mwingine, shukran.